Jingine katika elimu nadhani tutaendelea kuzungumza ni suala la kero za walimu. Nadhani kati ya tume ya walimu nadhani hatujafanya vizuri. Walimu wana kero na malalamiko mengi, na amezungumza naibu waziri, basi angalau tuchukue maamuzi. Walimu wanazungushwa, leo anaenda huku anafuatilia kitu kidogo, mwalimu anaambia waziri, nataka nije Dodoma nikuone, nakuja TAMISEMI. Hebu tuwasikilize walimu, tutatue kero za walimu. Tumeajiri walimu mwezi wa 12 nadhani, Gerard. Tunajua mpaka dakika hii wangapi wamesha ripoti, tunafahamu, na wangapi ambao hawajaripoti, afadhali. Lakini nafahamu wengi hatujawalipa posho ya kujikimu. Sasa jifikirie wewe mkubwa, umeenda kuripoti, unatoka Tanga unapelekwa Simiyu kwa watani wangu wa Sukuma, sijalipwa chochote na ni mtoto mdogo, anaenda kuishi vipi? Kwa hiyo hili lazima katibu mkuu ulifanyie kazi. Walipwe walimu walioajiriwa, walipwe posho yao ya kujikimu, kwa sababu wengi wamerudi maisha magumu. Ukipata kaposho kako utalipa kodi ya nyumba, utanunua kitanda, utanunua godoro, utakununua na vitu vya kuanza maisha. Kwa kwenye hili kwa kweli, katibu mkuu, nataka tulimalize haraka stahili za walimu. Kwa hiyo posho ya kujikimu, lakini masuala yao ya nini likizo na stahiki zao. Na hili pia nadhani hata kwa watumishi wa afya, lakini kwa afya sijapata malalamiko. Nimepata yani ndani ya siku 4 hizi ni walimu. Yani mpaka mtu anaweza akajilaumu kwa nini nimekuwa mwalimu, kwa jinsi ambavyo hatutimizi wajibu wetu katika kutatua kero za walimu wa shule za msingi na sekondari nchini Tanzania. Kwa mfano, kero kubwa ambayo ninaipata ni uhamisho, mpaka nimechoka. Kwa hiyo hebu tutoe mwongozo. Watu wanahama hawahami, na kama wanahama wanahama kwa kufuata vigezo vipi, na kama hawahami hawahami kwa kufuata vigezo vipi? Lakini limekuwa ni kero. Nafahamu kwamba wenzetu wa utumishi walitoa maelekezo kwamba ni haki mtu kuhama, lakini sasa kila mtu anataka kwenda mjini, nani atabaki kijijini? Kwa hiyo pia ndio maana nataka tutoe a very clear guidance, kwa sababu tusiwe tunatumia haki ya mtu kuhama, lakini halmashauri za vijijini na pembezoni zikakosa watumishi. Kwa hilo tusije tukalientertain hata siku moja. Tena kwenye hili katibu mkuu pia, hebu fanyeni tathmini, uchambuzi wa watumishi. Kwa sababu hapa pia naongeza, kwa kweli binafsi kama waziri wa TAMISEMI sitaki kuona shule ina mwalimu mmoja, shule ina walimu wawili, hapana. Haiwezekani shule nyingine ina walimu 30 alafu shule nyingine ina mwalimu mmoja, hapana. Hebu tufanye redistribution, tukawatawanye upya watumishi katika halmashauri zetu. Kwa hiyo pia kuhama ndio ni haki, lakini pia ni haki kwa watu wa vijijini kupata watumishi wa afya. Unapotaka kila mtu aje mjini, kila anataka kuja mjini, alafu kule vijijini atakaa nani? Hebu tufanyeni maamuzi. Sawa, ndio ninachotaka. No, no, yes, yes. Yes, why, no, why. Period. And then we go forward.